Is expended. No, I took care of the time that Senator Olekina intervened. You had your 3 minutes. Senator Mundigi.
Asante Bwana Spika kwa kunipa nafasi niweze kuchangia seneta ambaye ni ya JSS ya seneta wa Tharaka Nithi Mwenda Gataya, ambaye ningeomba mambo ya elimu iweze kuangaliwa na njia ile inafaa ndio iweze kuwa mzuri. Mambo ya parapara, watoto wa JSS wakienda shule, mambo ya stima, shule zetu siwe na stima, pia mambo ya maji, shule zetu siwe na maji, pia mambo ya kompyuta, shule zote katika nchi yetu ya Kenya, kaunti zote 47 ziwe na kompyuta. Pia Bwana Spika, nimehuzunika sana kwa seneta wa Nairobi kwa yale mambo ameongea hapa kuhusu rais wa Kenya. Nilikuwa kifikiria angeongea vile tunaweza kumsaidia, vile gavana wa Nairobi, vile drainage itatengenezwa na vile kamati itaundwa, vile watu watalipwa wale ambaye vitu yao imeenda na maji, na vile familia nyingi watu wengine wameaga dunia, vile wataweza kusaidiwa na serikali, na vile gari zingine zimeenda na boma nyingi imekuwa imewachwa na janga la njaa na mambo mengine. Kwa ile mambo anakuja kuongea hapa ni mambo ya aina njia, ni mambo ya kuongea kwa sababu hayuko kwa broad based, ndio unaona anapinga serikali hii ya muungano. Kwa hivyo Bwana Spika, nasema Senator wa Nairobi anafaa awe na akili timamu ndio aweze kuendelea njia ile inafaa, kwa sababu anafikia mambo ya timu moja. Hii haitasaidia ndio tuweze kuendelea njia ile inafaa. Asante Bwana Spika.
Senator Olekina.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I rise to make some brief comments on two very important statements. One statement is a statement by Senator Chute in terms of cultural rights and land use policies. Mr. Speaker, I'm a firm believer that if this Senate takes its time diligently and looks at the proposals that are brought here, we can be able to save our communities. The community